Umewahi kujiuliza nini kinasababisha nywele kukatika kiasi hichi? Yaani kukatika mbele ama kukatika nyuma, yaani pembeni au zote na kisogoni. Kama hujajua sababu ni nini, nitakugawia.
Kuna sababu nyingi kama nilivyokuambia. Sababu nyingine ni za kitabibu ambayo unakuta mtu ni ugonjwa, na sababu zingine unakuta ni za sisi wenyewe kuwa wazembe. Yaani tunakuwa hatuko makini na tunavyotumia vitu ama ku take care nywele zetu. Haya nitakutajia baadhi ya sababu na nini cha kufanya. Unaona? Sababu ya kwanza ni kutengeneza nywele za kuvuta, yani kutengeneza style za kuvuta nywele, either ile kubana, ile pony, kama kusuka nywele ambayo inavuta sana kama vile yeboyebo na zingine. Haya, style ya nani? Sababu ya pili ni magonjwa. Mtu unaweza ukawa na upungufu wa iron kwenye mwili wako, yani madini ya chuma. Hii nayo pia inasababisha nywele kukatika. Sababu nyingine ni kuvaa mawigi bila kufuata utaratibu sahihi. Kutumia kofia za cotton, hizi nazo zinasababisha nywele zako kukatika kwa sababu haina, yaani matilio yake haifanyi nywele yako ikapumua, kwa hiyo inapelekea nywele yako kukatika. Vile vile kofia za nailoni, hizi kofia mara nyingi sana tunapenda kuzitumia kuvaa kwa kuvalia mawigi. Hii kofia sio nzuri, inafanya ngozi yako ya kichwa isipumue, hivyo husababisha ngozi yako kujifunga na uchafu na kuzalisha dead skin kwenye ngozi yako. Kwa hiyo inapelekea nywele kukatika na kukosa rutuba. Nini cha kufanya? Kofia nzuri ya kuvaa ni ya material ya satini ama silki. Hii kofia ni nzuri sana hata kwa kuvaa kulalia, ama ukipata uvae kwa ajili ya kuvalia wigi. Vile vile utumia vitamini kama vitamini B7, biotin, ana vitamini K na vitamini nini. Haya, tutakuwa na mchele, tutakuwa na fenugreek, tutakuwa ambao ni watu, tutakuwa na flaxseed. Zote hivi vinapatikana sokoni. Haya, muunganiko wa vitu vyote hivi hapa vina madini na vitamini nyingi sana ambazo zitaenda kusaidia nywele yako. Nywele yako itapata faida ya kuwa imara, nywele yako itang'aa, nywele yako itaota sehemu ambazo zote zimekatika, aidha ni nyuma ama mzunguko. Vile vile hii mchanganyiko huu unazuia nywele kukatika, inakuza nywele, inaondoa mba, miwasho na inang'arisha nywele. Vile vile usisahau inajaza sana nywele. Baada ya hapo, weka maji vikombe viwili vya moto, kisha weka jikoni kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 ipua. Unaweza ukaichuja kwanza, ndio ukaweka mafuta ya olive oil vijiko viwili ama vitatu. Umeweka kwenye chombo chako ambacho kama hivi bakuli ambalo ulitumii. Baadaye haya unaanza kuweka.
Haya, ukimaliza kupaka una massage hivi. Una massage. Naonesha kwamba unaweza ukampaka hata mtu yoyote mwenye nywele za kawaida ama za dawa, unaweza ukapaka. Ukimaliza una massage, una massage. Huyu ni binti ambaye hana nywele, nywele zake sio za dawa. Ukimaliza kumassage vizuri, utaacha kwa lisali moja ama dakika 45. Utavalisha kitu, utavalisha kofia. Sisi tutavalisha kofia. Kofia tumevalisha. Haya, tunasubiria kuziosha. Baada ya muda utaziosha, baada ya lisali moja au dakika 45 utaziosha. Ukimaliza utaziosha na shampoo, kwa sababu ulikuwa hujaosha nywele kabisa, zilikuwa ni nywele kavu kama ulivyoziona. Ukimaliza hapo utaosha na shampoo, utaweka conditioner yako. Hata kama bila conditioner pia ni nzuri tu. Ukimaliza utaweka mafuta yako vizuri kwenye nywele. Haya, asanteni.
Haya jamani, ukishamaliza kuosha, yani nywele unazisikia. Eish, yani unazisikia muda huo kwamba ni nzito. Niliweka mimi, nilipale nilimwekea binti yangu na mimi pia nikawa nimeshaweka. Jamani, nywele ni nzito, unaisikia kabisa mkononi. Na nimeosha sijatumia, nimetumia shampoo tu, sijaweka hata conditioner kwa sababu nilikuwa nikishika hivi nasikia nywele imekuwa laini. Kwa hiyo yani inalainisha, unaona hapa sijapaka hata mafuta, lakini unaiona nywele kama vile imesha, yani imelainika kabisa, yani ni laini. Nimechana tu. Unajua ukiwa uko busy unarekodi video huku mtoto ya. Kwa nimeshaosha nywele yangu ndio hii hapa. Haya,